Linaulizwa mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. I think pia unakutana nao sana kwenye comments na nini. Irene anatolea wapi pesa za kula bata? Labda pengine unaweza ukawajibu kwamba bwana, mimi na biashara, maana swali limekuwa ni mara nyingi watu kibao wanauliza swali sana juu ya swali hili kabisa.
Really? Watu wanauliza maswali. Mimi mbona sijawahi kukutana nayo.
Kwenye comments, I think unapitia comment kwenye Instagram yako.
Sio sana, lakini sijawahi kukutana na swali kama hilo.
Okay? Sawa. Anyway, hongera kwa gari mpya. Tumeona unahama na nini. Baada ya Range unahama sasa hivi.
Haki ya Mungu, hapana, sina.
Kwa hiyo ile uliposti ni fake.
Sina bwana, mimi kwa shoot.
Ah, okay. Kwa hiyo haujanunua gari nyingine, una Range tu basi.
Hapana, hapana, hapana.
Labda kwa sauti ya Aristotle tuseme.
Nikinunua gari nyingine mtaiona. Mtaiona, ya.
Una lipi la kuambia wale wote wanaofuatilia Irene, wanaopenda maisha yako, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya mabinti ambao wana inspire vijana wengi sana, hasa mabinti wa kike? Una lipi la kuzungumza nao?
Nachoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye na kwanza najipenda katika kitu chochote kwenye dunia hii, ili uendelee lazima ujipende kwanza wewe kabla watu wengine. Kwa hiyo najipenda, napenda maisha yangu na ni mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vya maendeleo na napenda umoja, kushirikiana na watu. Na hisi ni kitu pia kinachonifanya niendelee kwenda mbele. Lakini pia ni mtu ambaye napenda kusali sana. Mungu ananisaidia sana kwa sababu ni mtu ambaye ninasali sana. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri kwamba wajitume kufanya kazi. Hivyo vitu vingine wanavyoviona haviji tu hivi hivi. Ni vitu ambavyo ni vya kujituma, vya kufanya kazi, havijakurupuka tu vikashuka kutoka kwenye hewa.